Mbaazi ni zao jamii ya mikunde. Kwa miongo kadhaa zao hili limekuwa likizalishwa kwa ajili ya chakula na kujikimu kwa njaa. Wadadisi wa mambo wanasema kukosekana kwa soko kumechangia wakulima kulisusia zao hilo. Katika miaka ya 2015 hadi 2020, wakati wa utawala wa hayati John Pombe Magufuli, serikali ilihamasisha wananchi kulima mbaazi kwa wingi ili waweze kujiongezea kipato. Hata hivyo, suala la masoko ilibaki kuwa kitendawili. Wakulima wengi walikatishwa tamaa ya kuendelea kulima mbaazi, lakini kwa sasa mambo yamekuwa kinyume chake. Historia imeandikwa kwa mara ya kwanza na mwanga wa soko la uhakika umechomoza. Ni baada ya serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuingiza zao hilo katika mfumo wa masoko wa stakabadhi ya mazao ghalani. Ni kwa mara ya kwanza wakulima wa mbaazi hususan wa mikoa ya Lindi, Mtwara na Ruvuma wameshuhudia wakiuza kwa bei ya wastani wa shilingi 2000 kwa kilo na kusahau machungu yote ya kuuza kwa bei ya shilingi 300.
Ni shilingi 2130 na bei ya chini ni shilingi 2101. Tuwe wamoja. Naomba niwaulize wakulima wenzangu, kwa bei hizi tunauza mbaazi?
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan anasema mfumo huo unasimamiwa na vyama vya ushirika, unajenga msingi imara ya wakulima kunufaika na jasho lao.
Alhamdulillah, Mungu ametusaidia. Mbaazi sio mboga tena, mbaazi ni zao la biashara. Mungu ametusaidia, ufuta umepanda bei vizuri sana. Lakini kubwa zaidi, serikali inaleta pembejeo kwa ruzuku kwa bei nafuu. Niwaombe sana wakulima, mkajisajili, mtayarishe mashamba na mwengeze mashamba. Soko la mbaazi, soko la ufuta lipo, serikali tunawasimamia, bei isishuke. Kama ulimwenguni bei itakuwa nzuri na bei itakuwa nzuri kwa mkulima. Kwa hiyo nendeni kalimeni sana, tupate mazao mengi, tuuze sana, tupate pesa ya kuja kufanyia yale ambayo mmeyaomba, turudishe tena kwa wananchi wapate huduma zao. Mmenielewa ndugu zangu?
Ni kinafuata kwa wakulima kama si furaha, vicheko na pengine kumwagilia moyo. Furaha za wakulima hao zimeambatana na neno kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan.
Huu mfumo kwa jinsi ulivyo kwa mkulima kama ilivyo, ina maana ana manufaa makubwa sana tofauti na miaka ambayo imepita, kwa sababu ukichukua 2022, 2021, 2020, 2019, 2018, miaka hii zao la mbaazi alikuwa liko vizuri, kwa sababu tulifikia hatua mpaka sisi zao letu hili tunauza kwa shilingi 60, shilingi 60, ikaenda ikapanda ikawa shilingi 90, ikashuka ikawa shilingi 50. Kwa hiyo kulingana mfumo huu ulivyoingia, sisi wakulima kidogo tumeneemeka. Yani sasa kidogo tumekwamuka kutoka pale tulipokawa mpaka hapa tulipo, kwa sababu leo hii wastani ukichukua kilo 10 za mbaazi ukaenda ghalani, lazima upate pesa inayokidhi haja, kwa sababu sisi lengo letu kubwa, unaposikia mkulima anakwamuka, kwa mfano kama zoezi hili la upulizaji wa korosho, huwezi kufanikiwa endapo wewe kama una vyanzo vile vya mapato. Chanzo cha mapato kwa mkulima ni kuuza zao lake akaendeleza kwenye zao jingine. Sasa leo hii mfumo wa stakabadhi ghalani kwa mbaazi, hakuna atakaye kataa akasema kama bwana Kulingana na bei ambazo zinapatikana hazina maslahi, huyu atakuwa si muungwana.
Mimi nashukuru na najisikia vizuri kwa jinsi bei ya mbaazi ilivyokuwa mzuri. Nyuma mbaazi zilikuwa mboga au kama tukiuza labda shilingi 50 au shilingi 100. Kwa kweli hali kama ile, yani wamama ilikuwa haturiziki nayo, yani wamama tulikuwa nyuma, lakini sasa wakulima au wamama sisi na wengineo, kwa kweli tunashukuru, na kilimo hiki tutajiongeza mbele. Na tunashukuru Mama Samia kwa ajili ya kutuletea madawa, vile vile madawa mengine yawepo ya kupulizia kwenye mbaazi ili mbaazi zetu ziwe mzuri.
Kweli toka tumeanza kulima mbaazi mpaka kufikia hatua ya leo hatujawahi kuuza stakabadhi ghalani wala kufikia 1500. Leo ni kwa mara ya kwanza inafika mbaazi 2000 na kwa kweli ni jambo la furaha. Sisi kama wanakijiji cha Mkululu tunamshukuru Mama Samia kwa msaada wake kwa kuweza kutufikishia mnada nyumbani kwetu na kutufikishia bei ya kufika 2000 na senti mbele. Kwa kweli ni jambo la kushukuru Mungu.